Nafaa kutafakari. Wewe umerudi tena wewe. Sasa una oh, baby.
Nani amerudi?
Mambo.
Nani amerudi kwanza?
Si nisalimie baby.
Ni huyo msichana nimepatana naye hapo ameniangalia vibaya, si ndio?
Ndio huyo ndo ametoka hapa.
So umeanza kucheat na hata hatujaoana na tukioana sasa.
Sio kuchiti, huyo msichana ananitaka mimi simtaki hapa.
Anakutaka anakuja hadi hapa kwa ndio maana kunanuka hadi perfume.
Sinajua huyo anakuanga tajiri sasa zile vitu anajipaka ni za bei kali.
So wewe ni mashuga mummies tu na mashuga ladies.
Hapana baby, sasa
Ebu kaa hapo kwanza ende nika confirm bedroom. Vile kana kaa innocent hapo.
wacha kukaa una wasiwasi, mimi siwezi nikakuchiti wewe. Sasa na confirm nini? Ni sawa tu, lakini huyu nikija kumuoa mambo itakuwa umerudi.
Uko na bahati sana sijapata kitu.
Umeconfirm? Umepata kitu? Sasa unisalimie basi. Uko aje?
Niko poa.
Wacha kuwa mkali mkali kila wakati.
Lazima nikuwe mkali.
Sasa nakuwa
Nikikuachilia unaona vile nakuachilia una mess vitu.
sasa unajua mimi nakupenda, hakuna kitu kinaweza nitoa kwako. Hakuna mtu yeyote.
Wewe nilikuamini hivyo first time this. Umeharibu kila kitu, lazima nikuwe strict.
Kuharibu si ati nini, pesa iliibiwa. Sasa ndio mipango ikaharibika, lakini si ati nilikucheat. Ndio mipango ikaharibika. Lakini sasa iko sawa tu. Tushasema tunaenda huko, wazazi washakubali.
Aya, uambie basi wasiniangalie vibaya, mimi ndio main. Wewe cheat tu, mimi ndio main.
Hakuna mtu na cheat naye, wewe ndio main na wewe ndio wewe ni my one and only.
Basi wasikuje hapa kwa nyumba.
Wewe tu, hakuna mwingine.
Usiwalete hapa.
Si wanajileta sasa, umesikia nikimwambia sirudi, haya namwambia.
Nitakuwa nakaa hapa wanikute hapa.
Mmepatana wapi kwanza?
Nisikie mnaambiananga nini hapo kwa stairs.
Mmepatana wapi? Oh, hata usiwahi taka kuongea na huyo msichana, hata usiwahi chukua namba yake, hata wachana na yeye. Huyo hata sitaki nini. Sitaki hata rudi hapa.
Okay, sawa basi.
Hata soja nilimwambia akimuona tuwezi kumkubalia aingie. Abaki nyuma ya gate.
Sawa. Na hata ukiwa umesema hivyo marafiki zako wanashinda wakiniuliza sana mambo ya harusi.
Wakina nani?
Wewe unajua marafiki zako ndio ulikuwa umewambia, so waambie wakuulize wewe, mimi wasiniulize.
Nixon.
Wote.
Oh, nitawaambia tu. Hata ukipatana na Nixon hata usiwahi ongea naye, wachana naye.
Wasijaribu kuniuliza. Wasirudi kuniuliza kwa sababu sifurahi.
Sio na wasiwasi. Nitawaambia, nitawakataza.
Sawa basi, mimi nilikuwa nimekuja kukutembelea juu sasa.
Umefanya vizuri. Utaenda lini?
Maybe kesho, let's say.
Ah, so enda next week.
Hapana, mama atanitafuta.
Sasa najua mahali huko.
Anajua, lakini hiyo yenye nakuja na bado hujanioa hata yeye afurahi.
Hiyo si mbaya, si wanaona tunapendana.
Tunapendana lakini hii upendo.
Wacha nifike huko vile wamesema sasa.
Sawa, hope plans bado unaendelea nazo.
Nijua watasema nini. Nini hiyo?
Plans za.
Bado zipo.
Sawa basi.
Tufanye mpango basi tukule bana. Unajua mimi hata nilikuwa nashindwa nitapika aje. Kuwa napika pika kila siku mimi nashindwa hata kuosha masahani. Kuosha hizo sufuria. Fanya mpango tukule. Hata nilikuwa nataka niende nikule tu vitu huko kwa barabara. Umefanya vizuri kuja.
Sawa, acha nione nitakutayarishia nini.
Ndio maana sasa mtu naona uzuri wa kuwa na mpenzi ambaye mnapendana.
Okay.
Nije nikusaidie? Niko huko kwa room.
Mambo
Poa sana. Vipi?
poa.
Una jambo gani?
Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee.
Mhm. Mambo gani hiyo?
Twende twende tu hapa.
Na unanijua?
Eh.
Oh. Mhm. So ni mambo gani ulikuwa unasema?
So huku nilisikia ukinini Chris, sijui atajalipa nyumba.
Chris ni yule tenant wa number 4.
Eh,
Huyo kijana amenisumbua, hataki kulipa rent.
hajalipa miezi ngapi?
So wewe ni nani wake?
Mimi achana na hapo.
Oh. So ulikuwa unataka aje kuhusu hiyo rent, sababu unajua nyumba yangu kama mtu anakaa na lipi, dawa ni kuhama tu.
Hajalipa miezi ngapi?
Sasa I think kuna 2 months hajalipa.
So
Na sina time, unajua niko na shughuli zingine, so unaweza niambia haraka haraka ndo nishughulike.
nilikuwa nataka nimlipie miezi mchana.
Mhm. Umlipia rent eh? Mhm. So unamlipia kama nani wewe?
Ni mtoto wangu.
Oh. Kwa hivyo so kuanzia sasa hii ni wewe utakuwa unamlipia.
Kwa hivyo niwache kumdai nikuwe nikikudai ama?
Hapana, ni for leo tu.
Oh. Oh. So utamwekea miezi 3 eh? Ama utafanya aje?
Acha nimuongeze na zingine mbili. Si hajalipa mbili, sana niongeze na zingine mbili.
Osu utalipa. Kwa hivyo hiyo pesa utalipa I think itakuwa juu kuna zile hajalipa. So I think utakuwa umelipa tu ya mwezi 2 hiyo hajalipa, alafu na hiyo moja itakuwa carry forward. So kuna ingine amelipa tena extra.
Yeah.
Sawa.
Nafaa kuleta nani?
Nafaa ilete Timothy. Okay, sawa.
Haya, asante.
Sawa. Asante eh?
Pesa yako ilikuwa imebaki ngapi?
Unafanya mbona unakuwa ni kama unasahau ilikuwanga imebaki ngapi?
Sikumbuki haki.
Ilikuwanga imebaki 50,000.
Na sina cash, si nikutumie tu kwa ile akaunti yako.
Sawa.
Mbona ike? Imefika.
Iko sawa, iko sawa. Tajiri. Iko sawa sasa, unaona maneno ni hivyo sasa.
Alafu sawa. Alafu sasa usaidie na ule dem mlifanya naye ile shughuli. Namba yake.
Namba ya huyo demu sasa nikupea nini?
Kuna kitu nataka tu tuongee naye, wewe nisaidie namba yake.
Sasa utaongea nini na huyo demu? Kuna kitu mnajuana yeye?
Hatujuani.
Namba ya huyo demu sina. Unajua nilimaliza kazi naye na namba yake nikawa nimeifuta.
Hebu nipe hiyo namba yake.
Sina namba ya huyo demu.
Wewe unajua ni one phone call, wewe utakuwa mambo yako imeisha. Hebu nisaidie hiyo namba yake.
Kwani imekuwa hivyo tena?
Wewe hadi pia unaniambia ambiaje hapo kuna ati uko nayo na uko nayo.
Leta nikuwekee.
Sikuangi hivyo.
Hadi unafika mahali unanitishia kabisa.
We.
Acha nikupee, tutakufia hiyo namba ya huyo demu. Hiyo.
Anaitwa nani?
Namba yake ni hiyo, utampigia umuulize anaitwa nani. Sasa unani
Toka kwa gari yangu basi. Toka kwenda.
si unifikishe hata hapo, unataka kuniacha?
Toka. Angalie.
Gloria. Sasa kitu imefanya nikuite hapa, nilikuwa nataka nikuambie tu ukweli. Kwanza asante kwa hiyo kazi umenifanyia, maana umefanya poa. But naye ukweli bila kukudanganya, mi time ya mapenzi sina kabisa.
Uko serious?
Kabisa.
Mbona sasa?
Nilikuwa nataka unisaidie tu hiyo job, ndio maana nilikwambia hivi, but juu naona uko serious sana, unaendelea kukuja home, unakuja kunitafuta hapa kwa nyumba. So unaona hata sijakukaribisha huko kwa nyumba. Nimeona tu wacha niongelee na wewe kujua, alafu uishie. Alafu hiyo doo yako ilikuwa imebaki, ndio nataka nikumalizie.
Sasa mbona umeamua hivyo sasa?
Na tulikuwa tumekubaliana vizuri.
Juu yenyewe siko tayari kukudanganya.
Nini hauko tayari?
Mimi mambo na mapenzi sahi hapana.
Ah, we.
Kabisa.
Nini hauko tayari? Hebu niambie.
Siko tayari kuwa na mpenzi sahi.
Ai. Sasa niambie sababu moja yenye inafanya. Basi.
Sioni maana ya kukuambia sababu yote juu sasa unajua
Sasa kweli kupenda mtu mimi nakwambia unipe pesa, nakwambia unifanyie, si mimi nakwambia tu unipende peke yake.
najua, lakini sasa mimi hiyo time ya sina, hiyo time sina kabisa.
Sasa aje sasa, time inakosa aje sasa? Na nikupenda, kweli kupenda iko na time. Si nikupenda tu.
Kupenda si vibaya, lakini si unaweza tafuta tu mzee mwingine. Mimi naye hapana.
Sasa kama mimi siwezi penda mtu mwingine ni wewe peke yake.
Hapo sasa sijui naweza kusaidia aje. Anyway, nilikuwa nataka nikumalizie hiyo do yenye ilibaki ili na nikwambie tu ukweli tu surely. Unajua sasa sitaki kupotezea muda. Acha tu nikuwekee hiyo do ilikuwa imebaki, alafu hiyo story ingine iishie hapo.
Unaweka pesa?
Acha nikuwekee hiyo do.
Na kabla uweke pesa, unajua pesa hata haikuwa ya maana sana. Sasa juu uko na picha, unajua mimi hata sijui ulienda kufanyia nini hizo picha. Juu sasa umeanza stori za tunitaki. So kwa hivyo hata kama unijali, siwezi jua kwenye umepeleka hizo picha.
Wewe usiwe na shida. Hizo picha hakuna kitu mbaya nitafanya na hizo picha.
Niko na shida juu, kama unipendi. Inaweza kuwa na shida. Hata at least ungekuwa unanipenda at least kidogo ningekuwa nakuamini, lakini sasa hii mbona nikuamini sasa? Mbona?
Kuhusu hizo picha, wewe usiwe na shida.
Ziko na shida. Juu sasa una expect aje sasa nikipenda mtu alafu aone hizo picha atanibebaje sasa?
Haina shida. Acha nikuwekee hiyo pesa.
Eh?
Nimekuwekea hizo pesa.
Nijibu kwanza.
Si bora nimekuwekea hiyo pesa. Unajua mimi nilikuwa nataka ni
Sasa unajua nimekwambia pesa si ya maana sana kama hizo picha. Juu hata sasa nimeanza kukuwa na stress.
sasa wewe unaona tutafanya aje? Juu already hizo picha ndio nilikuwa nahitaji na si ati naenda kuzifanyia kitu mbaya. Ama uende upendane na huyo msee mwenye ulipiga naye hizo picha.
Sasa tutapendanaje? Na unajua tu vile ulifanya, uliacha kama vile niliacha kama nimemfanyia, sasa una expect aje tupendane?
Juu
Na unaona vile nilimfanyia.
sasa sijui vile naweza kusaidia. Hiyo tu ndio nilikuwa nimeona mimi. Na bora hiyo pesa yako nimekumalizia, si ndio?
Bora si pesa. Pesa hata haina shida. Pesa si big deal.
Si ni sawa basi, mimi shida nilikuwa naona ni hiyo sababu nilikuwa sijakumalizia hiyo do, vile nimekumalizia si unaweza ishia tu. Alafu mambo ya kunitafuta wachana nayo kabisa.
Unasikia hadi vile unaongea vibaya sasa?
Mambo ya kunitafuta hata sitapenda nikuone tena hapa kwa plot. Mademu wengine bana. Lakini udemu. Hii bora nimeshamaliza michezo yangu, ataniambia nini? Achana naye, acha kwanza niende nitulie kwa nyumba.
Kijana mdogo. Namna gani?
Mzuri sana.
Leo unajua sisi ni marafiki kabisa.
Mbona lakini unasumbua bana? Sisi tumeelewana wiki moja. Nipe wiki moja, sasa ni siku ya pili.
Nielewe tu ndugu yangu, kujenga nyumba ni ngumu. Unaona sasa hivi nishajenga nyumba, sasa hivi nakaa ndani.
Naelewa lakini.
Unajua wewe hujui ile ugumu nilipitia. Lakini hata hivyo nimekuja nikupitishie ujumbe mzuri. Ile pesa nilikuwa nakudai naona ni kama wamesort. It is paid. Hata amelipa mpaka hata next month.
Nani amelipa?
Yule msichana nilikutana naye amekulipia.
Annabel?
Kale mama kako.
Eh. Yeye ndo amelipa.
Amekulipia, amelipa mpaka one month juu. So uko sawa.
Aje sasa.
Unajua mambo mingi mimi siwezi jua. Hiyo ni kama ni siri yako ya nyumba. Siwezi jua.
Wewe umeenda kumdai ama?
Nilipatana naye tu akaniambia atasort. It's like ile siku nilikuja hapa ni kama alisikia. Ama pengine wewe ndio ama ulimueleza.
Sawa tu.
Lakini ile kitu naweza kuadvise, wacha kuleta wasichana wengine. Kaa na huyu mmoja na kulipia nyumba. Sawa rafiki yangu?
Sawa.
Wacha nidai ya Kinonyango huko. Unajua Kinonyango walipi nyumba, Wajaluo.
Sawa sawa, ongea nao.
Ah, sawa sawa. Asante.
Umesema unataka pesa gani baby?
Ya nywele na kucha.
Oh, sawa, nitakupea.
Mhm.
Alafu najua hata nilikuwa nitaka kutoka, kuna jamaa nilikuwa nataka kwenda kuona.
Sahi.
Nikuache hapa na nitakupata ama tuendanishe na wewe.
Hatuwezi enda na wewe.
Tunaweza enda kwani? Mbona tusiende?
Sahi.
Kama dakika 5 hivi natoka.
Ah, si ni sasa tutaenda na wewe basi. Hapa tutakaa.
Sijui kulingana na yetu ndo hiyo jamaa mwenye tunaenda kuona yeye ndo tukimwona mapema tunaharakisha.
Sawa basi.
Kwani ulisema TikTok yako imebaniwa?
Imebaniwa.
Siku hizi huwezi ingia TikTok?
Mm.
Sileta nikutengenezee basi ama fungue ingie. Kwani ulifanya nini?
Tutatengeneza jioni.
Umeweka picha za uchi?
Hapana.
Eh.
Sijui, I think. Sijui.
Oh.
Tutatengeneza jioni. Ah.
Jioni, sasa hutaki?
Sasa tunatoka.
Tunatoka ndio, lakini unajua nasubiri kwanza nipigie simu.
Hebu tujaribu kutengeneza basi.
Hebu ingia hapo kwa TikTok tuone vile wanakwambia.
Okay.
Hata hujui mahali TikTok iko. Nani ananipigia? Sumbua, wachana naye.
Mbona umekata?
Eh?
Singereceive.
Wachana naye, wanasumbua huyo. Sitaki kushika simu zake. Tunafanya na yeye. Anakuanga ananisumbua. Najua hata una data. Kwani wifi yako haifanyi? Ningekuonyesha mahali napitia sasa. Si nimekwambia mtu achana naye.
Si mimi naona ni mwanamke, sio mwanaume anapiga.
Anasumbua tu. Eh?
Kaa hapo, unaenda wapi? Si ukae chini uongee.
Hapa kuna network mzuri.
Tangu lini network ikapotea?
Halo.
Eka loudspeaker tusikie.
Nani baby yako?
Ati babe. We ni nani unaitana babe?
Ah?
Huyu ni demu yako anaongea hapo hivyo.
Leta hii simu, ona kama.
Eh.
Hebu mwambie anyamaze kwanza tuongee.
Wachilie hii simu. We ni nani?
Babe,
We ni nani?
acha kierere tu
Hebu niambie huyu babe ni nani? Huyu babe ni nani sasa? Kumbe ndio maana hata siku hizi hata unipei time. Huyu ni nani?
Si hakuna baby,
After wakati wote umeniwestia time, huyu ni nani?
si ile siku nilikwambia ule mlipatana hapo.
Wacha kunishikashika. Umenishika ya kutosha.
Sukae basi tuongee.
Anapiga tena. Hata aibu ana.
Halo.
Kaisha hapa. Na uweke loudspeaker ama nivunje simu.
Halo. What, nani baby?
Huyu ndo anafanya usinipende.
Wewe si baby yangu wewe, si nimeshakwambia wachana na mimi. Si wache namwambia basi kama
Leta hii simu. Leta hii simu. Unamwambia nini?
Usinikane.
Wewe msichana wewe. Wewe msichana tuheshimiane. Wewe unataka kuchukua hii simu upeleke wapi? Wewe na wewe tuheshimiane, unasikia?
Tulia, we ni nini mbaya na wewe?
Nyamaza. Wewe na wewe nielezee huyu ni nani? After hiyo miaka yote umeniwestia time.
Sukae chini nikwambie.
Sasa nakaa nini? Na amekwambia nataka kukaa chini.
Sasa tunaongea kama umesimama.
Nielezee huyu ni nani?
Si ni ile siku, ile siku, ile siku.
Mimi unajua by the way, mimi hata nishachoka na drama zako. Miaka ngapi tumedate? Ndio maana hata harusi upangi, kila kitu imesimama tu na leta simu yangu.
Maana unahesabu miaka. Ngoja.
Nitakulima, ona, hebu nipatie simu.
Sasa si ngoje unaenda.
Mi we. Ongeeni kwanza na huyo. Mimi hata nimeenda. Mimi sina masaa yako. Hey, sasa.
Hey, niaje mrembo?
Poa sana.
Niambie.
Nilikuwa nataka unifanyie favor.
Favor gani hiyo?
Unionyeshe kwa kina Nixon.
Oh, Nick.
Ah.
Ah, unamtafuta Nick?
Eh.
Eh, mrembo. Si unaona uko sawa sana, unamtafutia Nick nini?
Ah, kuna mambo nataka tuongee na yeye.
Ah, unajua mimi nakutakaga.
Ah, sahi. Hapana, haiwezi make.
Kwa nini haiwezi?
Nionyeshe kwanza kwao, siko interested na.
Sawa, kwa kina Nick, atwende nikuonyeshe.
Sawa.
Ah, unaendaje? Ni hivi?
Oh.
Eh.
Kama ni huku. Ah, sasa. Karibu.
Poa sana. Sasa huku ndo kwa mama Nick, ni mama Nick.
Karibuni.
Asante.
Habari ya siku mingi.
Ah, mzuri sana.
Umepotea sana. Huonekani area ama siku hizi uko na mafomu.
Hapana. Tunakuanga tu.
Naona uko na kamrembo hapa. Umeniletea mrembo.
Ah, actually, huyu si mrembo wangu. Tulikuwa tumekuja kumtafuta Nick.
Na by the way, kabla tuendelee kuongea sana, si naweza waandalia kachai hivi?
Kachai kwa sahii tuko sawa.
Ah, mwezi kuja kwangu na mkose kunywa chai. Aje sasa.
Hapana, hata ni vile tu penye tumetoka tumekuja na haraka, alafu pia tumekunywa chai.
Lakini wewe unaongea sana, usiache hata mrembo aongee.
Ah, mrembo utakunywa chai?
Niko sawa.
Anyway, ni karembo sana, unaitwa nani?
Keza.
Ah?
Keza.
Keza. Uko sawa sana. Hapo kwa Nika yuko.
Nika yuko. Ah, ni yetu nilikuwa nimemleta amuone. So kama yuko, yeye atabaki amgojee, mimi nitaondoka.
Si mnaweza mngoja?
Tutaenda tu wote. Tutarudi masaa zingine.
Okay, sawa.
Sawa basi. Sawa mama Nick, hata si tuondoke.
Ah, nimeshukuru kwa kukuja.
Ah, kaya.
Lakini hao kasichana ni ka smart sana. Hapo Nick. Umejishindia.
Mama Nick, na namna gani unaongea peke yako tu?
Hey. Leo nimeona maajabu. Unajua maajabu?
Unaongea peke yako na bado unataja mpaka Nick kwa mambo yako. Vipi?
We, kuna wageni wamekuja hapa wa Nick. Kamsichana karembo mpaka nimeangalia nikasema wow. Haka kanaweza kuwa kazuri kwa Nick.
Wenyewe walikuwa wanaongea sababu nikiwa ndani nilikuwa nasikia watu wakiongea.
Ni hao.
So wanatakia Nick nini?
Sijui nimesikia tu akimuulizia nikamwambia yuko, akasema watarudi, nikamwambia mngoje. Walikuwa wanasema hapana kuna haraka, so sijaelewa.
Oh, anyway, tuachane na mambo ya Nick. Na leo upike hata huku?
Ah, sijapika lakini kuna chai, naweza kuletea chai?
Ah, chai hapana. Labda ugali ndio ningekula. Yaani nataka kwenda huko nje. Kwa hiyo plot yangu ya huko chini nasikia matena ndio wamepigana huko. So itabidi nikimbie huko ndo nirudi.
Tena. Okay. Bwana ni mzuri hata ufike huko kila saa kesi kesi kesi, ndio ujue shida ni nini.
Wacha niende nitatue, alafu nirudi.
Haina shida.
Ndo nikule.
Ni sawa.